Yaani hiki kitu hakiwezekani. Sawa, tunajua mwanamke kazi, mwanamme kazi, ndivyo inavyokuwaga. Sawa, nikikosa mie mke wangu ananiokoa kimaisha, lakini sio kazi ya mama ntilie. Ye, kazi ya mama ntilie akitoka asubuhi kuuza chai, auze si wali mchana na ugali, jioni mpaka saa 5 saa 6 ndo anarudi nyumbani. Ye, yaani kila kitu ananiachia mimi, vyombo kuosha mimi kama mtoto wa kike vile, vyombo kuosha mie, kupiga deki mie, kufagia uwanja mie, kutandika kitanda mie. Akirudi amechoka nafikia kuoga na kulala. Hiyo kazi haiwezekani. Huyo mke amekuwa tu problema. Ye, akirudi hapa kazi hakuna. Hakuna sicha kazi sijui mama ntilie, no hiyo. Haipo hiyo. Yule ni mke wa mtu. Kwana mimi na wasiwasi naye huko anakokwenda huko. Ye, visharobalo. Hi, mbebe nango. Kwanza sasa hivi nishapata issue. Nataka niingie sehemu sehemu nikacheki issue. Kuna issue moja nimeipata hiyo inatakiwa certificate ama vinani vyeti vya elimu. Mwanamume awe na kazi, mwanamke atulie nyumbani, afagie nyumba, apike chakula, mpikie mwanamume ale. So eti ne mwanamume kazi, mwanamke kazi, ubebe nango. Hey. Lekanaga na nene. Leo vipi? Mbona mapema? Vipi? Na umekuja mnyonge utafikivyo umepata bwana huko ulikotoka amekutinginya tinginya. Haya bibi, so mbona leo mapema? Sogea kwanza hapa. Ah, leo vipi? Mbona leo mapema?
Nimemaliza shughuli zangu.
Leo Mungu amekuona.
Eh.
Sawa. Mwanamume kazi, mwanamke kazi. Nikiumwa mie sometimes unanisaidia, hilo linaeleweka. Lakini sasa basi. Hiyo kazi yako kuanzia sasa hivi basi sitaki kuisikia. Pocho pocho si mama ntilie, nitilie mie sasa hivi. Unipikie mie. Ye, habari ndio hakuna kwenda kazini kuanzia hii leo. Hakuna cha mama ntilie. Umeelewa hicho kitu? Ndio somo. Ye.
Kwa hiyo umekaa umepanga, nikija ndo niambia kauli zako kama hizo eh.
Ndio maana yake, kwa sababu mimi sioni sababu ya kurudi sasa za usiku, we mke wa mtu. Ndio maana yake.
Uona nisaidia nini?
Huoni ninachokusaidia?
Nini utachosaidia kikubwa mno nini?
Hapa ndani nakulisha, unanenepa kwa raha zako. Ye, na mambo mengine sikusaidii.
Ah, eh. Hujui kununulia mafuta kupakaa. Hujui kunipala kwenda kusuka. Hujui kunipala kwenda kununua hata kile kidela kinakushinda. Alafu naambia kaa nyumbani, mimi nyumbani siwezi kukaa. Unaona? Kwenye biashara zangu naenda kama kawaida na wewe utakaa nyumbani kama kawaida. Kwa hiyo utajua mwenyewe kusuka au kunyoa. Umenielewa?
Ye. Wewe jeuri. Yaani ona kwanza sasa hivi nimepata kazi ujue. Nimepata kazi nzuri tu, bonge la kazi. Isipokuwa nataka nipeleke vyeti. Unaona bwana? Kwa umerudi hapo utulie, mimi nende nikamsikizie ile kazi, vyeti vya aina gani? Kama hapa form 4, form 6 ama certificate ya darasa la 7. Unaona bwana? Kwa hiyo utulie nyumbani. Usibishane na mwanamume wako. Ukibishana na mimi nakulalua, nakutulatula bebe nango. Hey, nakukusula. Hey, usibishane na mimi.
Kazi imepatikana.
Na nimepatikana kweli.
Haya, kazi ipi tena hiyo?
Utajua mwenyewe kwako na nikaulizie kama ni vyeti kama ni certificate. Niache.
Makubwa. Haya, nenda kaangalia hiyo kazi.
Ndio utulie sasa hapa.
Kama inafaa nitakaa nyumbani, kama haifai kama kawaida kwa mama ntilie.
Itafaa tu.
Habari ndio hiyo.
Ili mradi unakula unashiba na mambo mengine unapata, itafaa tu. Tuliaga huko.
Haya, ndio nenda kaangalie.
Nikauliziege vyeti vya aina gani?
Makubwa.
Wewe mwanamke jeuri kweli we. Wanaume wako wananitafunia kimya kimya. Yesu! Kwa mimi sioni.
Hatari.
Hatari kweli.
Ah.
Bwana mdogo huyu. Au nimepotea? Mambo yenyewe haya. Oh, Swaiba, kabibi. Kabibi. Swaiba. Bwana nimekuja ndugu yangu.
Baba, upo?
Ndio. Bwana nipo ndugu yangu.
Naona umekuja muda mwafaka.
Ndio nimekuja kuulizia. Mama anavyoniambia kwamba uje na vyeti.
Ndio.
Sasa sijajua vyeti vya aina gani. Maana kuna vyeti vya form 4, kuna vyeti vya form 6 na kuna vyeti vya chuo na kuna certificate ya darasa la 7.
Ndio.
Sasa sisi wazee tuliosoma shule za zamani, mambo ya vyeti hatunaga.
Ndio.
Unaona bwana, mimi nina certificate ya kumaliza darasa la 7. Baba, hiyo vipi hiyo? Imekaaje hapo?
Certificate unayo?
Hiyo nayo hiyo.
Hiyo mbona inafaa?
Inafaa?
Inafaa kwa sababu kazi iliyoko humu ndani humu, na sio humu ndani peke yake. Tuna gesti 15.
Ndiyo.
Na katika gesti hizo Zinatakiwa huduma ambazo uzihudumie wewe huyo huyo.
Ndi mimi huyo nizihudumie. Hapo ni haina shida.
Kwa sababu kazi yenyewe sio ya kutumia akili, ni nguvu zako tu.
Ndio maana hata mke wangu aliniuliza, hiyo kazi gani inatakiwa certificate, inatakiwa sijui nani? Kazi ipi hiyo baba, sio tumia akili?
Ni kazi nzuri kwa sababu ni milioni 1 kwa mwezi.
Ai bwana, hiyo kazi nzuri hiyo.
Milioni 1?
Hiyo itaniweka mjini hiyo.
Kwa mwezi, kwa sababu kila geti na vyoo vitano. Na kila choo kinatakiwa kifanyiwe usafi, kizibuliwe, lakini malipo yake kitenda vizuri ni milioni 1 mpaka na zaidi.
Kwa nitembelee kila gesi, nikiona choo kimeziba basi mimi nikizibue.
Sio kila gesi, na gesi zetu kampuni yetu sisi.
Okay.
Sio kama gesi umeenda kusijui kwa Nsharunga.
Basi sawa.
Kuna gesi moja iko Tandale, nyingine airport, Kariakoo, nyingine Mombondole, kwa Kisauti, bila kusahau kwa Mpalange.
Mkonyageni. Ndio. Haina shida. Basi kwa hiyo kazi yangu hapo ni kuzibua vyoo.
Yes.
Ndio maana yake.
Ndio maana yake. Sinaweza lakini.
Hiyo kazi ndio kazi ya darasa la 7. Ndio kazi ya certificate hiyo.
Lakini sinaweza.
Hiyo mbona imekuwa nguo cha mtoto hiyo.
Sasa je, Kingwendu wewe unavyokujua.
Hiyo kwangu cha mtoto.
Ndio maana nikasema nitafuteni mzee kama yule pale.
Ndio maana yake.
Kwa wewe.
Baba umeniokoa. Maana mke wangu bwana alikuwa anauza mama ntilie.
Ndio.
Aibu.
Tena wewe maana oh nipe.
Yaani mimi niko nyumbani naosha vyombo, mama watoto anauza mama ntilie. Alafu sasa narudi saa 6 za usiku tangu asubuhi. Niko na wale nitafute kazi na mwanangu ameniokoa, kazi ipo natakiwa vyeti. Na hivi na certificate inshallah. Mungu akujalie mwanangu.
Biashara imeisha.
Basi ngoja mimi nikachukua certificate yangu.
Usichelewe.
Kwa nikileta tu kazi naanza.
Yaani usichelewe.
Baba haina shida.
Nakwambia usichelewe kwa sababu hili dili nilitangaza hadharani.
Baba haina tabu.
Usichelewe?
Ngoja niwahi.
Si.
Baba hongera.
Hongera wewe, hongera mimi.
Ila kwako hii.
Nimekupa maisha.
Haina noma. Ndio kazi ya certificate hiyo.
Asa huyu. Oh, Kingwendu ngwendulile nzola duniani. Hicho kitambi kinaisha hicho. Hii kazi vijana washupavu wenye miili hivi wanakimbia kazi. Wengi tamaa ya pesa, njoo ufanye kazi utaona. Eti certificate, ndo kazi ya watu wa darasa la 7. Uwai. Uwai ufanye usafi tujisaidie vizuri.
Jamani, mikaratasi ndani, bora nifanya usafi. Mikaratasi imejazana tu bila mpango wote bwana. Na leo nimeamua leo. Nipunguze tu mikaratasi tukapatwa na mainge bure humu ndani. Jamani. Imezidi ndani hana hata faida yote humu ndani. Mikaratasi tu, yaani kwa karatasi chumba hata kieleweki. Na bwana nilivyofanya usafi kupunguza huo uchafu humu ndani. Leo nimeamua.
Wewe. Wewe bibi.
Oh.
Unataka kumua paka wangu kwanza vipi? Nimeingia ndani nimeenda kuangalia certificate yangu ya darasa la 7, nimepata kazi. Unaona bwana? Nimepekua kwenye briefcase hamna kitu. Nikapekua kwenye begi langu sio. Nimepekua pekua kwenye madro sio ni kitu. Haya, umeweka wapi certificate yangu?
Mamangu mimi nimefanya usafi wa chumba kizima, mikaratasi karatasi yote nimeitoa naja kuichoma moto hapa.
Mama yangu.
Maana nimeona ndani wingi tu wa uchafu umezidi.
Kwa maana hiyo certificate yangu imechoma moto.
Labda nitakuwa nimechoma moto hapa.
Wewe mwanamke kweli una akili wewe? Au umelogwa? Kwa maana hiyo certificate yangu imechoma moto.
Labda nitakuwa nimechoma moto hapa.
Wewe mwanamke kweli una akili wewe? Au umelogwa? Sasa mimi nitapataje kazi? Mimi kustopisha kwamba usifanye kazi kwa sababu mimi nimepata kazi natakiwa certificate. Wewe mtoto utaondoka kwenu. Sasa nikuone.
Yamekuwa hayo mume wangu. Sasa kama hayo hujaenda kazini, si nitaenda kazini kama kawaida.
Uende kazini wapi? Nakwambia uende kazini, uende kwenu, sasa nikuone. Na mwaka huu utaana njaa. Utakula kinyesi chako.